Welcome back to Life and Style. Now it's time for the kitchen. Chef Abdallah, ulituambia leo ni dessert, lakini si hukutuambia kama una fly solo.
Yeah. Dessert, yeah.
Do I join you?
Yeah, if you want to, but I don't know.
Huku hakuna kitu ya kula. Nilikuwa nafikiria umeficha ficha kitu hapa.
We ni nani?
Mshamba.
Usijali, habari ya leo. What about?
Hey, hey, hey. Hii sio tauli, hii sio tauli ya nyumbani sio tauli.
Eh? Si town, eh? Si town.
Hey, hey, hey.
Okay. Ulikuwa unasemaje? Wewe ndio unapikanga kwa TV kumbe.
Sasa ndio mimi yule unaniona kila siku.
Na uko na pipi?
Mimi?
Wewe ngoja kidogo.
Hapana.
Mshamba, unajua uko na tabia zingine zinaonanga na Brian.
Anaingia tu kwa jiko namna hiyo anaanza.
Brian kidogo alikula apple, wewe tena ndio huyo hauta hujaosha, umeiosha?
Unajua hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini?
Umenawa mkono?
Nimeoka asubuhi.
Hii ni nini? Unajua hii ni nini?
Hizi ni mapera.
Sio mapera, hiyo moja na kutosha. Hii nitakuonyesha vile tutapika.
Oh, na hii ndio choice yako.
Hapana, hiyo ni mafuta.
Umejua nimekuja kujipomoa hapa. Ina
Sasa ngojea tukisha kupika utajipumua.
Kuku mama ya hii mayai iko wapi?
Mama alienda kwa soko.
Alienda soko.
We, Chef Abdallah.
Mama alienda soko akaacha mayai tu
Okay.
Chef Abdallah,
hapa.
Okay.
leo umelemewa kabisa, naona unapika hadi na miwani leo.
Please, yeah, okay. Sasa Mshamba, unajua hata lazima huyu jamaa anani confuse sasa.
Hauoni nini? Acha mimi nikuache.
Mshamba, wacha.
Mshamba, tuonane masaa ya kukula.
So, mimi nishaanza. Si tunaendeleanga kukula wa ili napikwa.
Half a cup of milk, 80 grams sugar, 80 grams butter, 100 grams raisins, 1 tablespoon of ground cinnamon, 1 egg, 6 pieces of diced bread or croissants, 2 pieces of green apples. For the custard, 3 egg yolks, 75 grams of sugar, 2 cups of cream, 1 tablespoon vanilla essence. Serve with any ice cream of your choice.
Ladies and gentlemen, viewers, we've got Mshamba, the one and only Mshamba today on our show.
Ulikuwa unaongea kwa TV. Mshamba.
Sasa ngoja Mshamba, kwanza osha mkono, osha mkono.
Yes. Nioshe mkono.
Hapa hii, hapa kwa besini. Ogesha mkono. Na acha nikupatie sabuni kidogo. Sabuni kidogo na usiweke kwa uso.
Na umejua hizi vitu watu tufanye huko kwa loto. Umejua every Wednesday na Saturday tunakwanga tunapeana pesa.
Ninasikia.
Wewe umejua nikupa pesa utaacha hii, utakuwa unapikiwa sasa.
Unapikiwa na nani?
Utaacha kupikia watu. Sasa hii unatafuta pesa.
Kwani wewe nyumbani unapikiwa?
Na matamu.
Uko na bibi wangapi?
Tuseme wale wanajulikana tuseme kama wanne hivi.
Na ambao hawajulikani?
Hatusemangi sana, hatuongeangi sana. Watakuja kwa matanga. Na
Ati watakuja kwa matanga. Let me tell you guys, we are doing bread and butter pudding. It's called bread and butter pudding. So unajua bread, sio bread, bread.
bread.
Bread. Bread and butter pudding.
Bread and butter pudding. Unafanya nini na?
Sasa hiyo bread ni mkate. Si unaona vile tunakata kidogo namna hii? Sasa wewe ukiwa na mkate imebakia nyumbani, usikule na chai, uanze kutengeneza dessert, inaitwa dessert. Unajua dessert? Unajua ni dessert nini? Hebu wacha. Nitakuonesha ile maziwa tutatumia.
Nasikia njaa.
Nitakuonesha vile.
Kitoko tu.
Nitakuonesha.
Iko wapi? Wapi? Na usikose kunionyesha.
Ukiondoka hapa leo utakuwa umeshiba kabisa.
Ndio sababu nimekuja.
Sasa kwa hivyo tunafanya bread and butter pudding.
Nimekuja kunonea hapa. Leo unapika nini?
Unajua bread ni nini?
Wewe ngoja ngoja.
Unajua bread ni nini?
Mkate si ni mkate.
Sasa na butter
Pata ni ile ile kulikuli.
sio kulukulu ndio nini?
Wewe uchipata msinga kulikuli.
Oh, inaitwa duck kizungu.
Tak. Tak. It is not bright.
No, it's duck.
It is tak.
No, it's duck. This is wewe ulienda shule lakini. Anyway, guys, I've got apples also that I'm also using for my bread and butter pudding. So I'm going to use some apples.
Unataka kukaranga hizi?
Hizi zitakarangwa kabisa. Hata nitakuonesha.
Chef, you are not serious.
Haki.
Hizi mtu anaotoanga tu kwa mti akikula.
Na zile zikibakia kwa mti mnafanya nini huko?
Zile zinapaki kwa mti. Tunakuja tena siku nyingine tunakula. Hiyo ni sitoko kitoko.
Amkuli kitu nyingine?
Hii kwanza umejuanga ni kama ya kusindikiza vyakula.
Ai?
Hii si kukula, hii ni
Na nyumbani mnakula nini?
sisi sana sana kuku lazima ikue kwa ni vizuri, kwa menu yetu vizuri.
Okay.
Ukali si kubwa sana kama peseni moja kila mtu.
Beseni moja.
Yani umejua tunakula sisi huwa hatukuli ati Kushiba nyama ni kakani.
Sasa Sio nyama hiyo. Hiyo ni raisins, zinaitwa raisins.
Raisin.
Kwa hivyo tutachukua hii hiyo mapera yako naita mapera apples, we add some raisins into it.
Raisin zinafanya nini?
Ni zabibu zinaitwa, no, sio raisin, hiyo ni raisins.
Rise up. Hii ni
Ni raisins, ushaelewa? Ni zabibu.
Msabibu.
Mzabibu.
Hiyo tunakulanga tu nyumbani anytime.
Na ni tamu eh? Ni tamu eh?
Ni tamu, niongezeko kidogo.
Kumbe sasa ngoja mwanzo tupike alafu utaonja.
Oh, okay.
Okay? Sasa tuko na hiyo, si uliona mkate vile nimekata?
Ni kwani unatumia kumbe kumbe? Hii inakaa kama kumbe kumbe.
Kumbuka, sijui mimi ni nini. Hebu songea hapa kidogo.
Kumbe kumbe ni flying vegetable.
Ha?
Hiyo unaendanga tu kwa hoteli unaitisha tu chumvi, unakuja unaitisha tu chumvi na ukali.
By the way, whatever I'm doing, I won't finish this dish if this guy is around here.
Unatutoa kwa mfuko.
So whatever I'm doing, I've already poached it.
No, you have to finish because I have to eat.
I will. I will. You will eat.
I have to eat.
You will eat.
Siwezi kuja hapa nitoke free.
Yes. No, no, no.
Pika vile unapikanga kwa TV.
Okay, sawa. Kwa hivyo sasa vile tutafanya hiyo, si nilikwambia hii tutakaranga hii.
Yeah.
Si unaona? Sasa tunafanya hii, tunachukua kidogo butter. Butter gani unatumia huko?
Pata msinga.
Oh. Sasa huyu jamaa leo atamaliza maziwa yangu.
Kitoko umejua sasa nanyongwa. Na umesema hii juice.
Unanyongwa na nini? Sasa unajua hapa inaitwa double dipping hiyo.
Double dip nini maziwa?
Hiyo ndio maziwa hiyo inaitwa double dipping.
Double dip.
Double, ngoja nitakubakishia kidogo.
Hii umemalizana nayo.
Hiyo maliza, hiyo endelea nayo tu.
Sawa, asante, asante. Wacha niendelee.
Anyway, so guys, what we do is we just put a little bit of butter in the, because as it's called by the name bread and butter pudding. So you saute a little bit of butter, you add your apples inside, your raisins inside. Si unaona sasa hiyo?
The thing next to chef is good cook.
Si unasikia hiyo?
Good cook.
Sasa mimi nataka ukienda nyumbani ujaribu kumpikia mama kitu kama hii.
Yeah, yes. No, hii pata.
Yeah.
Mimi nipikie mama. Hakuna chakula itapatikana.
Huwezi kupata hiyo?
Aya, itaungua yote.
Kwa nini?
Mimi kwa kupika nitoe, kwa kukula niweke.
Sasa alafu weke mkate kidogo hapo ndani.
Wewe unafanya vitu gani? Unakaranga mkate? Wewe unakarangaje mkate? Mkate ni kitu unaweka unakunywa na chai. Si kukaranga.
Uliona chai hapa?
Unakaranganga kuku, unakaranga mboga, unakaranga nyama.
Uliona chai hapa wewe? Sasa na hii inaitwa cinnamon. Cinnamon. A little bit of cinnamon, guys. You sprinkle just a little bit of cinnamon.
Cinnamon.
Kiswahili inaitwa mdalasini.
Si inaweza weka hapa kwa mfuko in case.
Hapa hiyo ni take away.
Yeah, hiyo ni take away.
Okay.
Huko kwa Lotto, by the way. Huko sasa ndio ukitumia tu 50 bob unaweza kuwa millionaire. Na sisi tunakutanga every Wednesday.
Alafu ninaweka sukari. Angalia hapa ninaweka sukari kidogo.
Ah, wewe bwana. Wewe chai umeona unaongezaje sukari kwa nini?
Hii ni ya Mumias kwa mkate.
Kwa mkate.
Si inaitwa dessert.
Hapa ye. Nyinyi watu wa Nairobi mnanishangaza sana.
Endelea na hiyo show yako.
Sasa show ni mimi ni caretaker. Kwa hiyo show inakuanga every Wednesday na Saturday.
Caretaker. Unaweza kuspell hiyo caretaker?
I take care.
You take care.
Watu wanakuwa millionaires.
Sasa na watu kama wamelala.
Watu wamelala namna gani? Si wale ambao unacheza unasacha lala na wana announce millionaire.
Okay.
Unawasha macho, unaweka volume ya macho ikuwe juu kabisa kwa sababu tunapeana millionaires.
Okay.
Na by the way, kuna mtu ameshinda 15 million, kuna mwingine alishinda 10.
Yeah. Already.
Yes, yes.
Already. Ai, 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 ai.
We pate unapika. We pate unapika.
Kwa hivyo nataka niache hii kazi.
Ukishinda 100 million utafanya nini?
Mimi nitaacha kupika.
Good.
Nitatafuta bibi 15 kama wewe.
15, ehe.
Sasa na wewe ukishinda hiyo utafanya nini?
Napigia kwanza mdosi simu namwambia usahau namba yangu na unisahau kabisa. Sikuchi kazi.
Sasa si uende tu kazini umuoneshe hiyo pesa.
Sasa kama sina.
We've got to add an egg inside. So, no, hata hii uliita nini?
Ai bwana, mtoto wa kuku.
Hii ni ya kufanya ibind. Unajua kubind, kushikamana.
Kushikamana. Unaitumia kama glue. Mayai ni ya kukula si ya glue.
Kama glue. Kama glue.
Wewe wacha nikarangienge hii moja.
Sasa ngoja hiyo nitafanya baadaye. Hiyo nitakukarangia.
Mimi wewe ukiendelea naweza kuwa na karanga moja hapa.
Unajua karanga mayai? Hebu nioneshe haya. Hii naweka mafuta hapo, nioneshe kama unajua kukaranga mayai.
Si hii si kufurahi.
Haya.
Wapi hiki kitu ya kufanya fanya hivi naonanga wa mama anafanya.
Na kama mama hayuko unafanya nini? Wewe unaangalia tu.
Nachiokoa. Sasa wacha mimi nichepomolea hapa bwana.
So as you know, you have to distract him, you have to keep him aside, this guy.
Wewe unanipotezea muda.
So what we've done is we've sauteed the apples, we've added the raisins inside, we've added the bread. You can use bread or croissants if you have any leftover bread at home is okay. We added some cinnamon, sugar inside it, and a little bit of milk, and now I'm binding it with an egg.
And then the moment you've finished with that one, the next thing you can do.
Umesema leftover bread. My home huwa tuache mkate, tunakula yote.
Okay.
There is no leftover.
Haya, sawa. Sasa unaona hata imeshika moto sana hiyo.
Imeshika moto sana.
Haya, weka sasa mayai yako.
Oh, niweke sasa. Okay.
Weka mayai yako hivyo.
As you continue.
So as I said before, being distracted again.
Okay.
So the next thing I'm going to do is I'm going to roll it into a parchment paper. Or some people call it greaseproof paper, because what I'm going to do, you can take away ni nini?
Hiyo ni ya take away. Hiyo ndio unanifungia niende nayo.
Kwani wewe ukikuja kwa hoteli unasema take away, unasema ni chakula ya dog food.
Watu wanatumianga hiyo maneno ndio waende kujipomoa nyumbani.
Wanasema dog food. Watu wanasema dog food. Wanasema dog food huko.
Mtu kama Brayo. Brayo, umeona mashavu yake? Hiyo ni ya kujilima.
Akienda huko anauliza, anasema ati anataka dog food.
Dog food.
Na hata hana mbwa nyumbani.
Ana umbwa. By the way, umejua umekuwa na interview nyingine mzuri sana. Huyu mwanadada huyu alikuwa wa kufanya hivi.
Uliona hiyo? Uliona hiyo interview?
Umejua hiyo kitu sisi tunachezanga nyumbani vizuri kabisa.
Inaitwaje kwenu?
Fandili, fwea.
Na mbona wewe ukuenda kwa Olympics?
Unaona kama hii tunafunga kamba hivi. Tunafunga kamba, alafu unalenga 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 kanyoni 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 tap.
Khanyoni ni nani? Jina ya mtu?
Hapana bwana, kanyoni nini ndeke. Hii mnaitanga kweli.
Oh. Oh, inaitwa Khanyoni.
Hii kweli.
Mayai yako endelea kupika hapo.
Oh.
Kumbe anajua kupika huyu pia. Sasa hiyo
Na nikimaliza nakula mwenyewe.
sasa ukimaliza unakula, huwezi kula, huwezi kupatia nini huyo cameraman?
Ah, cameraman is busy. You are busy working. Be what? Usijali.
Okay. What I'm doing next is just to roll it in the parchment paper, and then you can do two things. You can either throw it into the oven and cook it into the oven for about 15 minutes because the egg will bind it. So unasikia mayai will bind it, and then after that you'll slice it, or you can poach it. Like you can see that I had already poached some in there.
Oh, poaching mnaua ma elephant hapa?
Sio hii, hii ni poached.
Poaching, si poaching ni kuua elephant.
Mshamba, rudi shule.
Oh, nilipita, nilienda kupaka rangi kwa shule.
Wewe ulienda shule kweli? Okay, ulipita tukapaka rangi ukaenda.
Paka rangi nikalipwa nikaenda nyumbani.
Okay, mayai yako imeiva.
Okay.
Sasa hiyo mayai hata haina nini? Hata haina salt and pepper. Kidogo chumvi.
Weka, weka, weka.
Kidogo chumvi. Haya. Anyway guys, so once we've done that, we put it in there to poach it. Okay, so I've decided to poach it. Okay, poach it inside.
Poachers, you can poach it.
Yeah, poachers, you can poach it.
Poach it.
Weka mayai. Sasa nataka kutengeneza sauce yake mimi.
Okay. Sasa hebu nikuulize, unasema hii mayai hapa umetumia kama cement
Ni kama cement, yeah, to bind it, yeah, to bind it.
kushikilia? Oh, binding, binding.
Yeah, binding, inaitwa binding. Mimi nataka uwe unaelewa Kizungu.
Kwa hivyo wewe ni fundi.
Sawa, ni fundi wa chakula.
Fundi wa vyakula.
Kumbe umepata hapo. Mimi ni fundi wa chakula.
Fundi wa vyakula wanaitanga cook.
Hapana, anaitwa chef.
Chef. Chef.
Cook ni yule anafanya ninio tu. Ondoa sahani karibu na moto hapa.
Kuku anafanya. Okay.
Haya. Sasa wewe kaa hapa kidogo uanze, mimi nikimaliza hii sauce na maziwa yako.
Na maziwa yangu.
Sasa you know that's the only way.
Hii inaongeza pia. Nipatie kisosi.
Sasa sauce hii hapa, okay? Inaitwaje tomato sauce?
Tomato.
Sasa na huko ulijuaje habari ya tomato sauce wewe? Unajua nini? Wacha nikuwekee kidogo, lakini usiende huko, simama hapa. Kuna wageni wanakuja.
Oh, unataka nikae karibu na wewe ndio niendelee kuonja.
Na sitaki wakuone. Wewe endelea kuonja hapa.
Aki wewe unafikiria maisha yangu sana. You are very good.
Unajua mimi ni rafiki yako. Mimi najua kwa nini nafikiria hiyo.
Nitaongea na mtosi.
Kwa sababu loto ile ukishinda hiyo loto, mimi najua wewe utanini.
Yeah. Yes. Wewe kwanza 50 bob tu kabla hata ukuje kwanza kupika unatumia 50 bob yako vizuri pass. Wewe tunakutana Wednesday.
Sasa unaona? Tizama hapa. Mimi nachukua hii mayai, nachukua hii hiyo ya yellow inaitwa egg yolk, naweka kando.
Okay.
Okay? Egg yolk unaweka kando. Alafu tena nyingine hapo na nini. Sasa apart from loto unafanya kazi gani nyingine?
Apart from loto, tuseme nakula.
Ai? Sio sasa, kawaida.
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 Nafanya pia kuna hii kipindi napitanga ndani kitoko.
Inaitwaje?
Inaniongelea Mshamba.
Inaitwaje? Mshamba
Every Monday 7:30 KTN.
KTN.
Monday.
Basi.
Tukuwa na Indukusi, tukuwa na Poi.
So guys, you've heard about, you can always get Mshamba on KTN every Monday.
Na Indukusi na Poi na Bishop. Yaani tuko tu tunafanya tunaishi tu.
Muko wengi.
Rukia Sere hapo.
Rukia ni Mswahili.
Rukia kutoka Mombasa.
Mbona mimi simjui?
Auchi Rukia hata usimjue
Simjui. Sasa hii inaitwa cream. Unajua difference ya cream na maziwa?
Cream ni maziwa lala, lala.
Hapana, hii ni ile thick, maziwa thick ile inaitwa cream.
Oh, maziwa thick.
Inaitwa cream, okay?
Maziwa thick inaitwa cream.
Inaitwa cream. Kwa hivyo mimi
Na mayai thick.
sijui huko kwenu sijui mnahitaji hiyo maneno.
Mayai thick.
Sasa hiyo nimeweka hapo, nikaweka sukari kidogo.
Wewe unachezea sukari sana.
Okay? Si ni Mumias.
Sichaona hapa thermos, naona una mwaka mwaka tu kwa nini unakaranga sukari.
Sasa hapo nikishakuweka hapo ndani, ushaona eh? Wache iboilo kidogo tu.
Naweza ni kidogo.
Hapana, huwezi.
Oh, okay.
Huwezi.
Vitu yako ni tamu bwana. Na hii sasa ni nini?
Ipi?
Hii ni scones.
Hiyo ni sio scones, hiyo inaitwa croissant.
Kurusa.
Croissant, croissant.
Kwasha.
Croissant, sio kwasha.
Ni kama kwasa kwasa.
Hebu onja hiyo.
Hii.
Si unaona vile iko tamu?
Ile mkate imeongezwa nini?
Unapenda eh?
Sana.
Sasa hiyo ukipata bibi wa kizungu atakupikia hiyo.
Kwa sana.
Kwa Hasani. Sio kwa Hasani.
Kwa Hassan.
Sio, hapana.
Na kula kwa Hassan Mshamba. Kula kwa macho.
Inaitwa croissant.
Kurusandi.
Ati kwa Hasani.
Kuruset.
Sio kwa Hasani.
Kwa sand.
Sio kwa Hasani. Okay, so guys, we are making custard right now. So we are making custard. As we make custard, so what you do is you bring the cream a little bit up to boil, and then you have to temper with the egg. Tempering means that you don't want to make scrambled egg. So you just add a little bit of the iko na temper inakasirika sometimes.
Temper, kwani mayai imekuwa na temper?
Yeah, so you just make a little bit onto it so that you get the proper temperature.
Okay.
You match the temperature from one end to the other. Yeah, otherwise if you add the egg into hot cream, what you're going to end up with is scrambled egg. And you don't, I'm making a custard.
So what are you making?
Unajua
Custard.
unakumbuka nani, Queen Elizabeth? Unamjua Queen Elizabeth?
Kuna Elizabeth, huyu anaitwa Shingi Kipera.
Huyo simjui. Mimi namjua yule wa ng'ambo, yule
Kuna mwingine ng'ambo tena.
anaitwa Queen Elizabeth eh.
Sina jua ile mama Elizabeth hapa ni kwa.
Hapana, huyo ni Mama Elizabeth. Sasa yule Queen Elizabeth alikuwa anapenda sana hii.
Oh.
Sasa sisi ndio tunatengeneza custard. Unasikia kila saa anapenda custard jioni.
Custard, eh?
Anapenda custard jioni. Sasa mimi naweka hiyo ndani, tuna mix, unaona pole pole. Si unaona vile tuna mix pole pole?
Na bwana wewe kazi yako ni mzuri. Yaani unapika watu wengine wanakula
Watu wengine wanakula, mimi napika tu. Wengine ndio wanakula. So I'm tempering, si nilikwambia tempering means I'm adding the egg yolk, egg yolk ile mayai ile yellow ya ndani, ile white iko hapa.
Egg yolk. Yeah.
Okay, nimeweka kando, nikatumia egg yolk, nikaweka ndani na hiyo cream, alafu ndani ya cream nilikwambia kuna nini?
Yeah, oh, uliweka kando. Yes.
Sukari. Wewe ulifikiri tunatengeneza chai, lakini tunatengeneza custard.
Custard.
Sasa unaona tumesha mix yote mbili na hakuna mayai ya scrambled egg, pole pole, ushaona?
Hey!
Sasa hapo tunafanya pole pole tu.
Inakaa ni kama juice ya white.
Alafu tuko na kitu inaitwa vanilla essence.
Vanilla essence. Hey, na wewe una vitu mingi.
Vanilla essence ni kuongeza ladha kidogo tu, just a few drops of vanilla essence.
Hey!
Okay, just a few drops.
Ndio kwa maana unaitwa chef.
And
Sababu una vitu mingi hapa. Jikoni yetu hakunanga vitu mingi hivyo.
so guys, yeah, you see, as you cook it, always try to make sure that you don't overcook it, otherwise you'll end up having scrambled egg.
Hey.
Sasa alafu hapa unaonja kidogo. Unajua hapa tukitengeneza chakula lazima tuonje.
Ah, unaonja peke yako, si uache nionje mimi pia.
Ngoja ngoja, inaitwa double dipping. Hebu onja, hebu onja hiyo, uniambie kama ni tamu au sio tamu.
Tapo tipi. Ah, sasa futa hiyo sasa tuanze tena.
Eh?
Ni tamu sana.
Ni tamu eh?
Hey, hapa nitatoka niko na kitambi.
Eh? Ha?
Hey, huyu chef ni mtu mzuri sana.
Okay, ehe.
Kwa hivyo mtoto anaweza soma tu alafu akuwe chef.
Ni sasa alafu anaweza kuwa chef eh. Bora hata akifuata hii kipindi anaweza kuwa chef. Eh. Yeah. So guys, it's just coming up to boil.
Very nice.
As you can see that it's almost there. It's almost there. So what we'll do now, we'll just get the what I had prepared earlier on and put it to poach. Nilikwambia hiyo ni poaching.
Hii
Hiyo ni nini bwana?
ni machungwa.
Sio machungwa, hiyo ni limau.
Limau
Eh.
na
Na hiyo ni kitunguu thomo. Ukitaka unaweza kuonja. Mimi nataka nione hiyo sura.
kitunguu ya white.
Nataka nione sura yako tu vile itakuwa baadaye.
Ah, kitunguu lazima ikarangwe kidogo ndio Ah, iko tayari.
Haya, sasa hapa haya iko tayari. Sasa hebu tufungue. Unaona vile iko hiyo.
Sasa hii ndio inaitwaje?
Sasa ngoja mimi, ngoja mwanzo mara moja.
Ni nawe?
Ngoja hata usishike, utajichoma.
Ah, mimi najitayarisha tu.
Utajichoma sasa wewe hapa. Mimi sitaki ujichome. Ngoja nikuoneshe vile tutaserve hiyo.
Hey, raha. Hey, hapa saizi najipomoa na chef mwenyewe.
Tunaona hapa tuliweka nini? Ile mapera, uliita mapera, mimi naita
Mapera imeingia hapa. By the way, wale wanakula kwa macho unaambiwa kwamba hashtag ni life and style.
KTN Life and Style. Wewe tukichipomoa wewe unakula kwa macho.
Sasa ngoja Mshamba, mimi nitafanya hiki, hiyo ni ile bread and butter.
Ulisema hii inaitwaje? I'm now enjoying bread and butter pudding. Hapa kuna mapera.
By the way, whatever this guy is saying, mapera, it simply means that what we're using is Granny Smith apples, okay? Granny Smith apples.
Chris?
Granny Smith, ile mapera, ile apples rangi ya green. Unaona ile sauce yako, okay?
Yeah.
Tunaimwaga hapo.
Very nice.
Eh?
Hey.
Tunamwaga namna hiyo kidogo.
Hey.
Yeah.
Mambo sambamba.
Tunamwaga na huku kidogo.
Sasa hiyo ni yangu.
Ngoja. Hii tutapelekea yule msichana.
Nataka tu kupepa mapema.
Alafu ninajaribu kukuletea ice cream leo. Leo hata ninakuletea ice cream.
Kuna ice cream.
Eh.
Si ulete.
Ngoja, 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 ngoja kidogo.
Kijiko, kijiko.
Ngoja, ninakuwekea yako vile vizuri.
Unaweka hapa ice cream.
Ninaweka ice cream vizuri. Ushaona? Ninaweka ice cream vizuri hapo, ushaona? Eh? Okay. Unaona hapo juu.
Na kweli ni ice cream. By the way, ni ice cream.
Alafu nikimaliza ice cream sasa mimi nataka yule msichana umpendeze.
Nimeconfirm. Yes. Hiyo ni matawi unamwekea tena.
Hii ni kama garnish tu, ushaona?
Kanish. Matawi unaweka kwa ice cream.
Unaweka hapo kwa ice cream kidogo.
Huyu mtu unaonekana namna gani?
Sasa kama hii ukienda kwa hoteli ya wazungu unaweza kuambia ni karibu shilingi 1000 hii.
Imba. Matawi na ice cream. Hashtag kumbuka ni KTN Life and Style.
Guys, you know what? Yeah, in order for me, guy, to remove this guy from here, I have to finish the other three plates. I'm going to join them in eating them. But what I just did was I just sliced it. As you can see that the egg binds it. So the egg binds the bread and butter pudding. And then I had my custard sauce over there, which I poured just a little bit. I did the ice cream on top and a little bit of fresh.
In order for me to live, I have to live with something.
Wacha nikuwekea kwa kisahani.
Sinataka kukaa.
Wacha nikuwekee kwa kisahani. Si nitakupatia hii upatie yule bibi.
Hii ni kitoko, hii ni kitoko.
Nitakupatia hii upatie yule bibi.
Sasa tena
Mimi natengeneza nyingine.
Mwikali.
Mshamba wewe unampeleka chef mbio sana.
Ni kutoka kujifunza kitoko kitoko.
Ai. Ai.
Wamesema nikupatie hii alafu ulipe pili.
Keti hapa. Hii ni yangu. Ai, Brian njoo. Brian, hapa kuna maneno. Hapo kuna maneno.
Karibu karibu.
Ni Mshamba.
Brian, mtu wa kuku, ulishika kuku ngapi?
Cheki.
Uliona hiyo maneno aliambiwa ashike kuku anashinda. Huyo amewa let down kama Mluya, si ndio?
Kuku unaangukianga tu paf na kana kufa hapo sasa tayari.
Cheki. Mshamba, leo tunakula hii.
Hii ni wewe utakula matawi, mimi nitakula mrembo atakula ice cream, mimi nitakula hii wamesema hii inaitwaje mapera kwa Kisungu?
Aha.
Kwa Kisungu umesema apple.
Apple, apple.
Ile mkate uliweka hapa ndani.
Sasa nani amekwambia uanze kutopoa siri zangu?
Ni takeaway, si ng'ombe ni takeaway.
Acha. Nitaka wewe.
Umelani nini basi? Naona kuna amekwambia inaitwa nini ya green?
Hii ya green. Hii ya green, hii ni
Inaitwa fresh mint. Fresh mint.
fresh mint leaves.
Ah, unaona umelani kitu?
Fresh mint. Hii inaitwa ice cream.
Ehe.
Hii unaikulanga hii ni ya Colgate.
Na hii kani?
Hii minti.
Hii mint ndo unatumia kama kuku.
Colgate. Yeah, ukichukua hii matawi usugue nayo meno hivi.
We wacha bwana. Kwani unaniona mshamba namna gani?
Mshamba, mbona hujakula hiyo?
Wewe wacha bwana.
Mbona hujakula hiyo Mshamba?
Wewe wacha.
Si unaona?
Asante sana chef.
Hebu waambie waonje. Sasa mkule nyote.
Amenikufunza kukaranga kukaranga apples, anaweka sukari kwa anakaranga sukari.
Apples.
Badala ya kuweka kwa chai.
Sasa mimi nataka wewe uonje ndio tuambie.
Okay. Nimosha mikono.
Unatumia hii fork knife.
Fork knife. Fork knife. Na hakuna kuku ya kuchinjwa sasa mmenipa kisu ya nini?
Wewe endelea tu.
Haya, tuonje tusikie kama
Angalia vile Mwikali anakula nawe ukule.
Ada. Hivyo. Na sio inatoka kidogo kidogo. Wacha wacha.
Wewe unataka kula yote hiyo?
yote.
Kwani kuna shida?
Hakuna.
Mnataka kukula kwa macho? Angalieni nyinyi. Nitakuja. Hashtag KTN Life and Style enjoying.
Style.
Sasa reaction unafunga macho ni tamu, ni kali?
Au ni kwa sababu ni bure?
Ni tamu. Tamu, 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 tamu.
Ushawahi kula kitu kama hiyo tena?
Na ile apples ndani ulisikia ile apples ndani ulitest pia?
Hata sifi imepotelea wapi?
Na raisin pia
Kuna utamu tamu tu hapa ndani. Chef, uendelee.
Umeanza kula na mkono sasa.
Kwa hivyo sasa unataka niwache hii kazi au niendelee kupika huku?
Hivi vitu uendelea kupika sisi tukikula.
Unakula ice cream na mkono?
Mshamba, sasa kijiko tu.
Bwana, Sote zinaenda kwa mdomo.
Ay, sawa.
Inaenda kwa mdomo yako kweli? Wewe tumia ile unatumia. Mimi wacha nitumie ile natumia.
Kweli Mshamba.
Si am comfortable na mikono yangu.
Brian, iko vipi?
Naipenda.
Yeah.
The fact that it's warm and cold at the same time.
Yeah. Two different flavors.
Yeah, as in the taste is out of this world.
Yeah.
I can say.
It is not out of the world, it is here.
Very, very
Out of the world, which world?
Haya, sawa sawa. Hii imeita bread, butter pudding.
Bread and butter pudding. Yeah. So yeah, it's very, very simple. All I used was the bread. You can use leftover bread, and then apples. You dice them. Try to use the green apples. Most people call them Granny Smith apples. You can just dice them, and then you use some raisins, cinnamon, sugar, and then you use a little bit of the egg to bind it. And then you can either poach it in water after you've wrapped it. You can either poach it in water, or you can put it into the oven, okay?
Sawa.
And bake it. It only takes about 15 minutes. So the moment you put it into the water to poach it or to throw it into the oven, you can bake it into the oven also for about 15 minutes. And then once it comes out, you cool it a little bit, open the parchment paper, slice it, and then arrange it and serve it with ice cream and the custard sauce. The custard sauce is very, very simple. Like I said, it's just cream, sugar, a little bit of cream, sugar, the egg yolk. Make sure that you temper the egg yolk with the cream so that you don't create a scrambled egg, you know, and then cook it slowly and serve it.
Tempering.
Mbona kila mtu ameshika sahani yake?
Hao wamekataa kuoshewa sahani sawa. Nataka kuosha sahani. Wewe leta sahani yako niende kuosha.
Hakuna.
Ah ah.
Mwikali.
Ni chafu.
No, hajamaliza.
Umeshamaliza kula.
Mwikali, explain to the hebu mwachie Mwikali aeleze wakitaka hii recipe wafuate wapi?
Ngoja kidogo. Recipe Mshamba, unajua kwenye tutatoa hii recipe?
Hapa.
Hapana. It's on Life and Style.
Kwa jikoni.
It's on our Facebook page.
Hapana. Ukienda Facebook inaitwa KTN Life and Style, eh?
Oh.
Ukienda Twitter na Instagram ni KTN Life_style.
Style, eh?
Alafu unaweza tu SMS, eh? Tutakutumia recipe 22840.
Yes.
Na tunaweza hata ku WhatsApp ukitaka. Unajua tunakuwa na WhatsApp number.
Umweche ukiongea unaongea.
And once again, Mshamba, show yako inaanza lini?
Yes. Show ni Wednesday na Saturday kwenye Loto, alafu Mshamba 7:30 on Monday KTN sote.
Haya, asante sana.
Haya, hii conversation tutaendelea baadaye ama tunaendelea kwa social media. Tunaendelea social media sana sana hapo kwa KTN Life and Style. Mshamba is terrorizing us. We need to go. We need to go. Have a good time. We will try it.
Bye bye.
Mshamba jameni. Nawe.
Bye.
Bye.
Cheers, everybody. Cheers.
Hashtag KTN.
Say cheers.
Sawa, sawa Mshamba.
Mshamba, sema cheers.
Haya, kwaheri. Have a good day. Cheers.
Cheers, wewe leta sahani yako bwana wewe.
Hakuna cheers. Hakuna.
Wacha nioshe. Unajifanya namna gani? Natembea na sahani chafu chafu.